Awali ya yote kwanza, mimi kama gym trainer, jukumu langu kwanza kabla sijaanza kumpa mtu mazoezi na lazima nimcheki uzito wake. Kama hivi unavyoona mzani uko hapa, ni jukumu langu kumcheki kwanza uzito wake, then kujua sasa kwamba huyu mtu ambaye natakiwa kudili naye anatakiwa awe na kilo ngapi, lakini kwanza nijue kwamba kwa sasa ana kilo ngapi na anatakiwa awe na kilo ngapi. Kwa hiyo kama hivi unavyoona, hii yote ni kuzingatia afya za watumishi wa National Audit. Hii mashine inasaidia kutengeneza pumzi, lakini pia inaweza kusaidia ukaweza kuchoma calories zako kwa haraka zaidi, kwa sababu kwanza inakuhamasisha unatumia nguvu, lakini pia inakusaidia kama hivi unavyoona mzee hapa, inasaidia heka, inasaidia magoti, inasaidia nyonga, lakini pia pumzi yako inaweza kukaa vizuri zaidi. Ndio mashine ambayo inaweza kukupa majibu ya haraka sana, kama vile baiskeli, ni mfano baiskeli, lakini kama hivi unavyoona inatoa majibu ya haraka sana ili kuweza kukaa fit. Lakini pia hii mashine inaitwa treadmill, ni mfano wa barabara. Hii ni treadmill, mfano wa barabara ambayo kuitumia kwake ni kwamba mtu ana kama hivi namwashia hapo, anakuwa inatembea, anakuwa anakimbia, inamhamasisha kukimbia kama vile ambavyo mtu anaweza akakimbia barabarani. Kwa hiyo hizi zote ni moja ya mashine ambazo tunazo hapa National Audit kwa ajili ya kuzingatia afya za watumishi. Tunazo pia baiskeli. Baiskeli hizi ni kama ambavyo baiskeli za mtaani ambazo zinatembea, lakini hizi baiskeli ambazo hazitembei, lakini hazina tofauti. Tofauti yake ni kwamba ni kutembea tu, lakini hiyo yote ni mizuri kwa ajili ya kutengeneza magoti, bega, lakini pia kutengeneza pumzi yako. Umeona bwana? Hii yote ni kuzingatia afya za watumishi wa National Audit. Ni baiskeli ambazo zipo special kabisa kwa ajili ya mazoezi. Hii hapa ni mashine ambayo ni kwa ajili ya kutengeneza misuli, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza nini kifua, kujenga body nini. Hii ni moja ya zoezi ambalo ni kwa ajili ya kuimarisha mikono, lakini pia kujenga msuli wako. Hii yote ni kwa ajili ya kutengeneza kama hivyo unavyoona mgongo, shoulders, lakini pia msuli wa mkono. Hii ni moja ya mazoezi ambayo yote yanafanyika hapa National Audit. Hapa inasaidia kutengeneza mgongo, inasaidia kutengeneza tumbo, lakini pia haina tofauti na zile pale ambazo ni kwa ajili ya kujenga body, kwa ajili ya msuli, kunyanyua chuma nini. Hii yote kama hivi unavyoona kwamba inatengeneza magoti, inatengeneza mgongo, umeona bana, mabega, lakini pia kujenga uimara wa mkono wako kama hivi unavyoona wadada wanaendelea kupiga tizi. Katika mazoezi, katika tables ambazo zinaweza zikakufanya ukapungua kwa haraka zaidi. Cha kwanza kukimbia, pili baiskeli, lakini cha tatu kamba. Lakini cha nne ni aerobic, mchezo wa vibao. Umeona bana, kama hivi unavyoona watu wanaruka kamba, hiyo tunaweza kutengeneza pumzi yao kwa katika hali ya uimara zaidi. Kama hivi unavyoona tuna mazoezi ya tumbo. Hii ukija hapa make sure ndani ya wiki mbili tumbo lako linakuwa liko flat.
6, 7, 8, 9.
Umeona bana? Lakini pia zaidi unakuwa ni mwepesi na unakuwa imara katika afya yako.
Wewe tayari? Jina anaitwa Rajabu Mtali, ni mwana mazoezi katika jimu hii. Nadhani nimeanza muda mrefu, lakini nashukuru Mungu baada ya kuanza mazoezi kuna vitu nimeviona kweli nimeingiza, na mazoezi yamenisaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wakati naanza nilikuwa na kilo 92, sasa hivi na kilo 88. Kwa hiyo nimepungua zaidi ya kilo 7. Kwa ujumla ni nyingi. Hata hivyo inanisaidia kuwa mwepesi na nafanya kazi zangu vizuri kwa sababu sichoki. Kwa maana hiyo mazoezi yana umuhimu sana katika mwili wa binadamu pamoja na afya ya akili. Kwa hiyo nawaomba wafanyakazi wenzangu tujitahidi tunapopata muda baada ya kazi tujumuike katika gym tufanye mazoezi.
Nafurahi katika kuwa moja ya wanafamilia katika hii gym. Imenipa manufaa sana toka nianze. Nilikuja na kilo 85. Nashukuru kwa program ya diet na mazoezi. Kwa sasa nina kilo 80 mpaka sasa. Ni kitu ambacho kinakujenga.
Kuwa siku na siku, hata kama uko tight kidogo na schedule zetu kama wakaguzi, lakini inabidi utenge muda kidogo, angalau hata kama dakika 5 10, uje kuchangamsha mwili, kwa sababu inasaidia mwili wako kujenga mwili wako na afya yako na pia afya ya akili yako, na usipate magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, pressure, inasaidia katika hayo. Kwa hiyo nawasihi wana NAOT wahudhurie mazoezi yetu yasiyo ya muda mrefu, ni kuanzia saa 10 alfajiri. Ukiwa na muda unakaribishwa sana.